Kanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi.
Hey, shoga yangu, sasa nimepata hizo taarifa zenu kwamba kesho ndio hiyo shughuli ya Zubaina. Sijui birthday, sijui kitu gani kitu gani, sijui party, sijui hey, hiyo birthday niwaambieni tu hizo taarifa za michango yenu kuchangisha, sijui kila mmoja katoa hela yake huku na kule na wapi. Niwaambieni tu, kesho mkiona sura yangu mtanijua mimi ni nani. Aliyetoa hela nyingi kuliko wote, si ndio bwana wangu mimi? Huyo Bobo. Subirini muone shughuli. Labda usione sura yangu hiyo shughuli. Mtajua mjui.
Yaani labda unataka kuja kufanyaje? Unataka kuja kuharibu shughuli, unakuja yaani mbona mtajua nini?
Wewe usiwaze, usiwaze, subiri kesho ifike.
Nini? Eh.
Mtakavyoona sura yangu hapo ndio mtajua kama nakuja kucheza kwenye shughuli au kumtunza huyo Zubaina au kufanya nini.
Ngoja tuone. Bwana usitutishe. Ah, usitutishe sie.
Nisikutishe sio? Subiri kesho uone. Yaani labda sio mimi.
Kanyaga twende,
Ongea naye. Wewe.
Niambie.
Yaani ninachotaka nikwambie hapa. Kesho ni birthday ya Zubaina. Sasa sitaki nisikie umepeleka miguu yako kule au sitaki nisikie umefika kule. Tumeelewana?
Sasa mbona unaongea kwa hasira? Eh? Mimi na wewe tumegombana au?
Mimi nakujua wewe, ndio maana nakwambia sitaki utoe miguu yako hapa. Kaa nyumbani utulie.
Basi taratibu nitakuelewa. Wewe umeshindwa tu kuongea hivi. Basi kesho usiende kule kwenye ile birthday. Aya mpaka upayuke upayuke kila mtu asikie. Ongea taratibu, mimi nitakusikia, nitakuelewa.
Haya sawa, umenielewa hujanielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Sitaki ufanyeje?
Sawa, siendi.
si kingine mie sina, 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 ndo maana langu jina, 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 mfalume,
Bobo, nasikia umesogeza tarehe ya ndoa mbele. Yaani umesogeza siku mbele ya ndoa ili umfanyie sijui huyo mpenzi wako birthday. Sasa sikia, kwenye birthday nipo na kwenye hiyo ndoa nipo.
Ah, kweli dunia ndogo. Listen sweetheart. Sawa eh? Hapa hakuna ndoa, hakuna nini yo birthday party. Sawa eh? Hakuna anayeolewa wala anayefanya birthday party. Ila ikitokea ujue hivyo vitu ni kwa ajili yako. Sina mwanamke yote zaidi yako. Na unajua kabisa mimi kiasi gani ninavyokupenda. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hapa baby hakuna ndoa, hakuna birthday. Na ikitokea hivyo vitu, basi hivyo vyote ni kwa ajili yako mpenzi wangu. Sawa eh? Hivyo basi kuwa na amani. Yaani ulivyokuja ofisini mimi nikajua labda umekuja kwa jambo kubwa au jambo la ajabu, kumbe jambo dogo namna hilo. Basi kwa ukijua hamna ndoa, hamna birthday. Na kama vikitokea hivyo vyote ni kwa ajili yako. Sawa sweetheart? Twende nyumbani.
mfalume kijora, mi mfalume kijora, mfalume kijora, mi mfalume kijora,
Majerado vipi?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa mwanangu. Unapagawa siku hizi, si ndio?
Kwa nini?
Naona sikuelewi wewe umeniita baada ya kuongea unacheka cheka. Sasa mimi nitakuelewa nini?
Oh, nasikia jamaa yako anaoa mwanangu Bobo kesho.
Hivi, wewe unakosaga stori za kuongea na mimi? Ah, ngoja kwanza subiri. Unakosaga stori za kupiga na mimi? Hasa maswala ya Bobo unaniambia iweje? Alafu katika akili yako Bobo anaweza kaoa?
Ndio hivyo anaoa sasa.
Hizo story tu. Yaani hizo story kama unavyoona maneno kwenye kanga yale yameandikwa, mtu anasoma tu, watu wanapita hivi. Basi Bobo hawezi kuoa. Yaani Bobo mshamba kama ulivyo wewe tu.
Sasa kwa nini ngombe Bobo anaoa wewe umekasirika? Nini shida?
Mimi nishakwambia Bobo hawezi kuoa. Na kama una mada nyingine weka mezani. Kama hauna mada nyingine au sio?
Mada shida ndio hiyo. Ndio hiyo ya kuoa Bobo.
Basi unanizingua, usije ukaniita kwa vitu vya kipumbavu. Sawa? Bora nini?
Huyo! Nyo, pumbavu. Umalaya tu.
mfalume kijora, yeah. Mfalume kijora,
Mume wangu.
Yes sweetheart.
Yaani mguu huu hapa kikao hiki hapa nimekuja kukuaga. Kesho nataka niende kwa mama. Si unajua tena mambo ya kusambaza sambaza kadi mambo yetu yale.
Wow.
Ehe, kwa kesho mapema sana natoka.
Kesho.
Yeah.
Kwa kama saa ngapi?
I mean si saa 12 natoka.
Asubuhi.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo
Naomba nauli kwa hiyo hiyo vipi?
nauli shilingi ngapi?
Eh? Mimi hata ukinipa 10,000 tu inanitosha.
10,000 ya kutosha.
Yeah.
Nikupe 30,000. Ambayo 10,000 unaweza kumpata mama kwa 20,000.
Kafanya mambo mengine.
Sawa.
Itakuwa poa eh?
Yeah.
Kwa kesho unarudi saa ngapi?
Nauli mida saa 10.
Saa 10.
Ah.
Kaa hata na mama upige naye story hata saa 2, saa 5 au hata kesho kutwa ukirudi sio mbaya. Haujammiss mama?
Nitaangalia. Aya, sawa.
Basi twende tukatoe.
Mfalume kijora, mi mfalume kijora.
Aya, nasikiliza wito wako hapa. Na leo mimi sina mambo mengi. Ongea na kusikiliza nilianzisha.
Ehe. Kwa nafikiri mimi nina mambo mengi basi.
Ah, hiyo utajua wewe.
Sina mambo mengi. Sawa?
Sawa.
Ila tu nitaka kukwambia leo. Hiyo taarifa yako kwamba unataka kuoa na ndio maana kwangu hutaki kuja. Nikwambie tu. Yaani hey, sikio jiandae bro. Sawa?
Kwambia nani?
Yaani usitaki kujua kuniambia nani, sawa? Yaani mtaa huu ni wangu. Sawa? Yaani kwambie tu. Hiyo taarifa yako kwamba unaenda kuoa, jipange. Kwa sababu kama ulikuwa unategemea kuondoka mke mmoja.
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja, nani Precious, sawa eh? Unajua nyakati za kujificha ficha au nyakati za kuishi kwa mashaka sasa umeisha. Mimi unavyoniona mimi Mr. Bobo, sawa? Sina mpango wa kuoa leo, kuchumbia leo, wala sijui kutoa barua leo. Yaani ninavyokuambia hivi mimi nimeamua kufanya maisha yangu mimi kama mimi. Sitaki tena masuala ya wanawake. Nataka kuishi mwenyewe peke yangu, nijinenepee mtoto wa watu.
Hey. Ehe. Bobo, nisikilize. Naomba unisikilize vizuri. Unijua vizuri eh? Eti au umenisahau? Je, nijua umenisahau nikukumbusha kwamba mimi ni nani?
Unajua shida yako ni hii moja. Huo ubabe unaoleta huo ndo mwanaume yeyote utashindana naye. Yaani hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubaliana na hilo swala.
Haina noma. Ila sikia nikwambie, jipange kwenye ndoa yako. Kwa sababu huna cha kunificha. Unapoenda kufungia ndoa napajua, sawa? Yaani tukio zima linapoenda kutokea napajua. Kwa hiyo huna cha kunificha bro. Jipange, siku hiyo unaondoka na wake hao.
Wangapi?
Hao.
Wangapi?
Siongei mara mbili.
Labda sio mimi Bobo. Yaani labda sio mimi Bobo, lakini kama mimi Bobo, siku hiyo isiyokuwa na jina.
Hey. Eh? Hivi unachukuliaje wewe? Unachukuliaje kaka? Eh? Unachukuliaje? Unachukuliaje? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Sasa hii nini sasa? Hii nini? Huu si udhalilishaji huu dhahiri huu.
Ah, uzalishaji takuja zianze sasa hivi.
Huu ni udhalilishaji dhahiri huu.
Wakati ndoka na mimi ulikuwa unategemea nini?
Eh?
Ulikuwa unategemea nini?
Nani alimtaka mwenzie?
Nisikilize. Nisikilize vizuri. Nilikufuata ulinifuata? Nilikwambiaje?
Sasa subiri tuongee.
Wakati unaanza nilikwambiaje?
Basi niachie kwanza hapa.
Nisikilize. Yaani sina cha kukwambia mara mbili mbili unirudie rudie. Nakwambia hivi, utakapokuwa unaondoka na huyo mke wako, jipange kuondoka na mimi. Umenielewa? Asirudii mara mbili. Shenzi. Nataka kunichezea akili mimi. Tutaonana siku hiyo.
Mfalume kijora, mi mfalume kijora. Mfalume
Samehe si kimeenda kimerudi. Wewe unajua mimi nilikuwa naishi vipi? Afu leo unakuja si nisamee si. Mimi sikuelewi bwana.
Sema nini ba mtu, sikia nikwambie, hayo yote tuachane nayo. Mimi nimerudi nina kibunda, ushanifahamu? Kwa hapa mchai kutafuta geto, tuanze maisha yetu upya. Au unasemaje ba mtu? Ko.
Ngoja. Sasa mimi nitaamini vipi kama una kibunda?
Ba mtu, mimi nakukabidhi kizima kizima, yani tufanye mpango wa geto na chumba, maisha yaendelee.
Fanya hivyo sasa. Hilo ndo la msingi, lakini ulinikwaza sana mwanzo ujue.
Haina shida ba mtu. Haina mume wangu, mbona kwa hivyo? Tatizo zipu yako nayo haifungi bwana. Ah, mimi unanikelaga.
Kuna maana mimi zipi yangu haifungi. Muda wote iko wazi, si ndio?
Sikia nikwambie kitu ba mtu, nakutania bwana. Tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo baby inakuwaje?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Wewe tuko tunatoka baadaye.
Sure.
Haina shida.
kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Ah, shemeji.
Ulikuwa wapi? We!
Taratibu basi mke wangu. Nini sasa?
Nyamaza tena we! Ulikuwa wapi?
Hebu angalia hapa tupo katika shughuli ya watu unajua.
Sio angalia shughuli ya nani? Najali.
Hapo unanizalilisha.
Mpeleka wapi bwanangu?
Bwanako?
Eh, hujanisikia.
Haya baba, eleza. Mimi nani yako?
Bobo. Nini kinaendelea hapa?
Eleza mimi nani yako, alafu mimi sicheki.
Naomba niambie nini kinaendelea hapa?
Ah, shemeji, shemeji, shemeji.
We, wewe tulia.
Ah, subiri, subiri shemeji. Ah, subiri basi, subiri
Wewe naye kaka vipi
Wewe ndio
basi.
wewe?
Ah, subiri basi, subiri.
na unajua. Wewe ulikuwa
Sasa mke wangu nini tena? Hebu
ulikuwa mke wangu ulikuwa wapi?
Wewe naomba niambie nini kinaendelea?
Subiri kwanza wewe.
Wewe. Shika dabi yako.
Nini?
Ndio tushakula,
Ndo tushacheza dada.
Kualikwa mjaliko na sare mmevaa.
Utatufanya nini?
Kuona yaliyomo yamo, kuhusu kata sare.
Bwana wewe. Bwana, msisimange, sisi tunataka keki tule tuondoke.
Lakini nataka nione yaliyomo yamo.
Kula keki na hela kama kweli yaliyomo yamo, kula keki na hela.
Tu jaribu uone.
Nashindwa.
Jaribu uone.
Mtatoa mtaishia kucheza Kigoma na keki msile.
Siogopi wala nini? Siogopi wala nini?
Eti keki hatuli, tunakula dada. Waambieni. Keki ya nyie nisikilizeni. Hapa tunakula keki kwa amani, kutoka hapa bifu tunaendelea au mnasemaje?
Ndio kama kawaida. Kwani mnaogopa?
No.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Na
Happy birthday.
wenye wivu wakatupa.
Wenye wivu wakatupa.
Bado hujasema.
Sio shida zetu.
Na mtasema. Ndio jifasheni wetu. Mkituona tumependeza kwa ajili yake.
Bado
Wai, ati jifasheni. Mbona jifasheni?
hujasema.
Hujasema bado.
Jamani, huyu ndo aloenda kukopa hela ya chakula mpaka mmekuwa.
Kumbe umekopa.
Kukopa tu. Mpaka mseme.
Kula keki dada, acha ushamba.
Maneno mengi bwana, hadi keki inadondoka.
Ushamba hujui ushamba.
Ushamba
Jamani keki.
Sikilizeni, nyinyi mnasemaje? Hebu subiri. Subiri kwanza. Tutaondoka. Tutaondoka dada, tutaondoka.
Keki yenyewe mpaka sasa hivi hujala. Tunachotaka tujue unakula au
Oya, mimi nitarekodi na kula keki. Siri naogopa mtakuwa umetia sumu.
tupa.
Leta tumpe mtoto.
Ndio ulichokuwa unakitafuta.
Keki tamu hiyo.
Wasaka tonge siku zisonge ndo kina sisi, yeah. Amwera mamru.
Uko wapi ndugu yangu mpaka saizi uko wapi? Basi changamka ndugu yangu, muda umeshaenda saizi, angalia jioni. Leta hilo gari haraka tuje tumalize mambo hapa tuondoke. Yaani nakupa dakika 5 tu ndugu yangu. Yaani dakika 5 tu, hatuna muda zaidi hapa. Yaani unajua kabisa hii ndoa ni ya asili, hii ndoa ni ya asili, ndoa ya kimila kaka. Hebu changamka tufanye hili jambo lipite. Ah. Ah ah. Ah, we na tena vipi? Mbona umevaa kiasili?
Unataka nivaje?
We nani amekwambia leo ndo siku yangu mimi ya ndoa?
Leo si siku ya ndoa. Nilishakwambia ukitaka kuoa lazima na mimi unioe. Yaani lazima na mimi niwe mke wako.
Lakini siku hii wewe na mke ujue ndani.
Utatuoa wote swazi. Sawa? Nilishakwambia, yaani mimi huwezi ukanichezea ukaniacha tu ilivyo yenyewe. Kwa hiyo mimi pia utakuwa mke wako, sawa?
Simama.
Mume wangu, huyu nani?
Unashangaa nini? Si nilishakwambia?
Uliniambia nini?
Aha, unajisahaulisha. Leo lazima tuolewe wote.
Yaani mimi niolewe na wewe?
Eh.
Bobo, hebu elezea kuhusiana na ile linaloendelea.
Hebu subirini hapa. Hapa leo sio siku ya malumbano. Leo ni siku yangu, siku nzuri kwangu. Wewe nilishakutolea barua na posa. Sawa eh? Huyu naye nilishamtolea barua na posa. Kwa hiyo wote nenda kuwaoa leo. Wewe ni bi mkubwa na huyu bi mdogo. Sijui tunaelewana?
Yaani Bobo, mimi naolewa na huyu. Eh?
Nimekwambia wewe ni mke mkubwa, huyu ni mke mdogo. Wote naenda kuwaoa leo. Nadhani tumeelewana. Tumeelewana.
Shoga yangu, nimekuja kukusupport.
Nashukuru, karibu.
Hongereni. Hongera.
Asante.
Hongera. Hongera mami. Hongera mama shoga yangu.
Ah? Bwana vipi?
Ha, ndio umefika ndugu yangu?
Ah, bwana yeye. Mimi vipi kwani hapo?
Ndo kama hivyo.
Ha?
Na mke mkubwa na mke mdogo. Wote naenda kuoa.
Ama kweli wewe ni mfalme Kijola. Hongera sana.
Karibu.
Asante.
Ehe, what next?
Safiri tayari ndugu yangu.
Kila kitu kiko sawa?
Ah, kabisa.
Basi sawa.
Koja Yogi.
Aha, Jelado.
Vipi Mr. Bobo? Hongera ndugu yangu.
Shukrani sana.
Ah, kweli ya Yogi man.
Hatimaye umekubali mziki.
Eh, baba. Nimeona nije nikusapoti.
Au sio?
Najua naweza nisapoti kwenye ndoa yangu.
Tupo pamoja sana mzee.
Au sio?
Tupo pamoja sana.
Basi wewe tamba kwenye maa yako na mimi nitambe kwenye maa yangu.
Eh.
Au sio?
Lakini lazima ukubali mziki.
Ayogi man.
Najua amekubali.
Ayogi kaka.
Hatimaye amekubali.
Ah, kabisa yani.
Eh. Ehe, naona kila kitu sasa kiko sawa. Gari liko tayari, si ndio eh? Kwa hiyo tunaweza tukaelekea eneo la tukio. Basi tuendeni.
Bila kuchelewa.
Ah. Jambo zuri kabisa hilo jamani.
Ndoa ndoano. Ayogi man.
Kanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi hizi. Shida na dhiki tunaishi nazo, tena kibishi tu. Wasaka tonge, siku zisonge, ndo kina sisi, yeah. Mamwera mamruki tunaishi nao, na tuko busy tu. Kwatu hatokei raisi, hatokei waziri. Asifa mbaya tundu pana stahiri, wanapita pachafu, yani level za chini ndo natokea mimi, yeah. Panaitwa Swahilini, panaitwa Swahilini, yeah. Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi, kingine mi sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalume kijora, mfalume kijora, mi mfalume kijora, mfalume kijora, mi mfalume kijora, mfalume kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah.